Nasemaga hayawi hayawi mwisho anakuwa. Ilianza kama wazo tu kwa wakazi wa kata Misugusugu wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, baada ya wananchi kuwa na changamoto wakati wa kujifungua kutokana na umbali wa sehemu ya kituo cha afya. Ndipo wananchi pamoja na viongozi wa kata ya Misugusugu wakaja na wazo la kujenga jengo la kujifungulia katika zahanati ya Misugusugu. Nguvu ya wananchi iliendelea ikisimamiwa kikamilifu na diwani wa kata ya Misugusugu Bibia Upendo Venant Ngonyani. Kutokana na uongozi wake bora wa kujali wananchi, aliamua kuwashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wawekezaji wa eneo hilo ili kutia nguvu katika ujenzi huo, na baadaye serikali ya wilaya ya Kibaha ikaja kutia nguvu ili kumalizia ujenzi huo. Na hii ni shamra shamra katika uwekaji wa jiwe la msingi. Nisikumalizia uhondo wote, utawasikia viongozi mbalimbali wakizungumzia kuhusu jambo hilo.
Vigelegele kwao.
Hili jengo kwa sasa naamini mpaka mwezi wa 5 litakuwa tayari linaanza kazi. Okay. Jengo hili linaenda kutatua changamoto kubwa sana kwa sababu uwepo wa jengo hili upo kwanza karibu sana na miundombinu barabara. Mbali na mitaa yangu minne ambayo ina takribani wananchi wote wanaume, wanawake na watoto 12,000, lakini nina kata jirani ya Kongowe, lakini nina kata jirani ya Visiga. Wale wote ambao niko nao mipakani naamini kabisa watakuja kupata huduma kwenye hili jengo letu.
Jengo hili tulilianzisha sisi wenyewe kama viongozi kwa kushirikiana na wananchi. Kwa nguvu za wananchi walitupa sapoti kubwa sana mpaka lilipofikia hatua ya boma, jengo hili likawa tukapokewa na wenzetu wa halmashauri ya mji Kibaha kwa mapato ya ndani. Mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri walitupa sapoti, wametuingizia pesa kiasi cha shilingi milioni 22 ili angalau kuweza kulimalizia. Lakini pamoja na yote tumeweza na wadau waliotuzunguka katika kata hii ya Misugusugu. Wadau hawa wamefanya kazi kubwa kweli kweli, nao walichangia kiwango kikubwa mpaka hatua hii tuliofikia hapa.
Leo hii serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mwanamke mwenzetu Daktari Samia ameweza kusikia kilio chetu na hatimaye leo tumeweka jiwe la msingi katika zahanati yetu hii ya Misugusugu. Napenda nitoe shukrani pia kwa Mheshimiwa Diwani Upendo Ngonyani, amepambana sana mpaka kufanikisha jambo hili. Ni muda mrefu sana ambapo ameingia madarakani kuendeleza kijiti hiki cha udiwani, lakini amefanya mengi sana makubwa. Akiwa kama mama, aliahidi katika kampeni zake akatuambia, wamama, nitakapoanza kupewa nafasi mkiniamini, nitaanza na jengo la mama na mtoto ili wanawake wenzangu msihangaike kwenda kujifungulia mbali.
Jengo hili ambalo linaendelea kukamilika, baada ya kukamilika kwake litaweza kuwasaidia kina mama kuweza kujifungua katika kituo hichi. Wakina mama ambao hapo awali walikuwa wanapata huduma ya kliniki hapa, lakini wanashindwa kupata huduma ya kujifungua kutumia vituo vya jirani ambao wanatembea umbali mrefu kupata huduma ya kujifungua.
Tulikuwa na halmashauri ya wilaya ya Kibaha, lakini ndani ya uongozi tukawa na halmashauri ya mji wa Kibaha.
Lakini mara baada ya jengo hili kukamilika litaweza kuwa ufumbuzi wa changamoto zao ambazo walikuwa nazo kwa muda mrefu sana.
Leo Mheshimiwa Mbunge ametuheshimisha sana.
Wala sina shaka siku sio nyingi jengo letu litaanza kutumika. Mimi mganga wetu wa wilaya, mimi ninachotaka uandae watumishi. Ili jengo likikamilika tusisubiriane, si ndio jamani? Ndio. Wewe andaa watumishi ili jengo likikamilika saa hiyo hiyo lianze kufanya kazi. Hatutaki lilale likiwa tupu wakati limekamilika. Hicho ndio kitu ambacho nakuomba na wewe ukajipange kwa namna yako. Kwa ndugu zangu wa Misugusugu, mimi nifurahi sana kuja kushiriki na ninyi siku ya leo. Kila nikiangalia lile jengo nafarijika kwamba tumewagusa wananchi wetu, tumetimiza mlichotutuma katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana leo tunawaona viongozi mbalimbali kutoka kata nyingine wamekuja hapa.
Bila shaka umewasikia viongozi pamoja na wadau mbalimbali ambao wamefanikisha ujenzi huo. Nikuletea makala hii fupi, niite Michael Erasto. Na ili uweze kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Nikuletea makala hii fupi, niite Michael Erasto. Bye bye.